Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Siku ya kesho Simba wanashuka tena kwa mara nyingine mkoani Kilimanjaro kuvaana na Polisi Tanzania kwenye dimba la Ushirika. Sasa kuelekea mchezo huo, tunafahamu si kila mchezo wachezaji wote watapata nafasi. Kuna wachezaji ambao hawapati nafasi moja kwa moja kwenye kikosi. Sasa kuelekea mchezo huo, klabu ya Simba imetangaza orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji watakaokosekana kwenye mchezo huo. Ali Salim, golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Simba, kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa chaguzi, kwa upande wa kocha Juma Mgunda, anaendelea kumweka nje bwana mdogo huyo. Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda alijihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba baada ya kupata kwa majeraha kwa Shomari Kapombe, lakini pia naye akapatwa na majeraha, hivyo kuelekea mchezo huo atakosekana kutokana na taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba mchezaji huyo ana majeraha ambayo bado hayajamweka kuwa fiti moja kwa moja kwenda kupambana uwanjani. Lakini pia Kennedy Juma, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Kennedy Juma naye pia atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa mwalimu Juma Mgunda. Lakini pia Erasto Edward Nyoni naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa mwalimu Juma Mgunda. Nelson Okwa, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na Okwa ni kama mchezaji huyo amepewa mapumziko, lakini pia taarifa ni kwamba kuna uwezekano klabu ya Simba dirisha dogo akavunja mkataba wa mchezaji huyo kutokana na kushindwa kuwapa kile ambacho walikuwa wanakitarajia, na mpaka sasa hivi hayupo Tanzania. Habibu Kiombo naye pia kuna taarifa kwamba kuna uwezekano akakosekana, lakini pia ni 50 kwa 50 iwa kwa upande wa kucheza au kutokucheza kutokana na masuala ya kiufundi. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu ambaye amekuwa na wakati mgumu pia ndani ya msimu huu, afadhali na msimu uliopita kidogo tuliweza kumuona kwenye baadhi ya michezo, lakini msimu huu mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, amekuwa haonekani. Peter Banda ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na majeraha. Huenda pia wengi wakawa na misi kweli kweli, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia taarifa ni kwamba atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Polisi Tanzania kutokana na majeraha ambayo yatamweka nje mpaka mwezi wa pili mwakani. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kwa upande wa klabu ya Simba kuna kitu kitakosekana? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.